Kwa kweli kuna wakati ambao unapitia mambo mazito magumu ambayo huwezi kuyatatua kwa akili zako wala kwa uwezo wako wala kwa nguvu yako. Na unafika mahali unaweza kuchoka ukakata tamaa. Lakini jambo moja unaweza kulifanya, unapaswa kumtazama Mungu. Macho yako ya nyama yanakuonyesha namna ambavyo shida ulionayo ni kubwa kuliko uwezo wako. Lakini ukitazama kwa macho ya rohoni ukamwangalia Mungu, utaona ya kwamba Mungu anakupa nguvu, anakupa uwezo, anaweka mikakati ya kukuponya, mikakati ya kukusaidia. Na kwa kweli mambo mengi katika yale utakayokutana nayo kwa kawaida yamekuzidi nguvu. Ukiyatazama kwa haraka haraka unaweza kukata tamaa, ukachoka, usiendelee kufanya chochote. Lakini ukiwa unamtazama Mungu atakutia nguvu, atakutia moyo, utapata tumaini la kuona ya kwamba kuna msaada ninaweza kupewa kutoka kwa Bwana. Na ukisoma katika Mambo ya Nyakati wa Pili sura 20 aya ya 12, Mambo ya Nyakati wa Pili sura 20 aya ya 12, tunaandikiwa maneno haya. Biblia inasema hivi: Ee Mungu wetu, je, hutawahukumu? Maana sisi hatuna uwezo juu ya jamii kubwa hii wanaotujia juu yetu, wala hatujui tufanyeje, lakini macho yetu yatazama kwako. Kwa hiyo unaweza kuona namna ambavyo Yehoshafati anapita kwenye kipindi kigumu, mataifa matatu yanakuja kupambana naye, na yeye anamgeukia Mungu, anamwambia sisi hatuna uwezo juu ya jamii kubwa hii. Amekaa akajikagua, akajiangalia, akaona vita hii sitaweza kushinda mwenyewe, kama ambavyo ukizitazama vita unazozipitia. Lakini anamgeukia Mungu, anasema hivi, wala hatujui tufanyeje, hata cha kufanya hatujui, ila moja tu linawezekana, lakini macho yetu yatazama kwako. Na wewe katika hali unayopitia, geuka mtazame Mungu, utaona neema yake, utaona Mungu akikushika mkono na kusaidia. Kwa kawaida unapoangalia kwa macho yako ya rohoni ukamtazama Mungu, utaona msaada wa Mungu. Alafu itakusaidia kuondoka kwenye macho ya nyama ambayo yanakuonyesha wingi wa adui ulionao. Badala ya kuona wingi wa adui, geuka, angalia msaada wa Mungu. Utaona Mungu akikuvusha, Mungu akikushindia. Na tuombe. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema yako kubwa. Wewe ndiwe msaada wetu. Ninakusihi ukamsaidie ndugu huyu katika mapito ambayo anayapitia. Ampe neema na ushindi. Hana mahali pengine pa kutazama, hana mahali pengine pa kupata msaada, hana uwezo juu ya adui zake, bali wewe Bwana waweza kumsaidia. Mtie nguvu ndani yake katika jina la Yesu Kristo. Amen.